Ukiona unaitambua Pasaka, itambue na Kwaresma. Ukiwa uitambui Pasaka, usitambue na Kwaresma. Narudia kusema hivi, usipoitambua Kwaresma, usipoitambua Kwaresma, usitambue na Pasaka. Amen. Blessings in the name of Jesus. I'm your brother in the Lord, the Prophet Singer. I'm so excited leo kuwepo mbele yako hapa. Natamani tujifunze. Ni kipindi kizuri cha Kwaresma, kwa ni wakati mzuri wa wewe kupata kitu. Kuna watu wengi hawaelewi hichi kipindi in deep. Mimi leo niko hapa mbele yako kuzungumzia kuhusiana na Kwaresma in the spirit. Kwaresma kwenye ulimwengu wa roho ni eneo muhimu sana kuelewa. Yamkini unafunga ukiwa hujui Kwaresma ni nini. Niko hapa kukufundisha kuhusiana na Kwaresma kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi wamepuuza kipindi hichi, lakini ni kipindi muhimu sana kwa mtu yeyote anayenitazama na kwa Mkristo, hasa kwa Wakristo ni kipindi muhimu sana. Kwaresma. I want to talk about the revelation of Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye anautegemea ulimwengu wa roho, anamtegemea Mungu na anategemea kutoka kwa Mungu. Kwaresma in the spirit. Kwanza Kwaresma ni nini? Tuangalie Kwaresma ni nini kwenye ulimwengu wa roho. Maana kimwili kabisa. Revelation of Kwaresma. Kwaresma ni neno la Kilatini linalotamkwa quadragesima, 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 lenye maana ya namba 40. Quadragesima spelling zake ni Q U A D R A G E S I M A, means quadragesima. So in the spirit, hebu tuiangalie deep. Hii quadragesima ilianza wakati wa Ukristo ulipokuwa unaingia karne ya pili, lakini ikaanza kutumika karne ya nne rasmi. Ni kipindi ambacho Wakristo walikuwa wanafunga kwa ajili ya toba na maandalizi ya kuipokea Pasaka. Lakini mimi sitamani wewe tu uelewe kihistoria Quadragesima, ila natamani uielewe kiroho ili ikusaidie, kwa sababu mfungo is very spiritual, fasting is very spiritual. Kwa you have to understand in deep with this. Elewa sana kuhusiana na Kwaresma. Hata unapofunga mfungo wako unakuwa na maana. Hata unapofunga unapokea kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwaresma maana yake nini? Ni namba 40. Unaposikia Kwaresma, toa ile mentality ya kwamba Kwaresma ni mfungo, ila Kwaresma ina maana ya namba 40. Hebu tuingie rohoni tuangalie Kwaresma kiroho ni nini. Kwenye ulimwengu wa roho tunaongozwa na namba. Namba kwenye ulimwengu wa roho ndizo maisha yetu. Maisha kwetu yanaongozwa na namba, na hii ni kanuni na sheria ya maisha. Maisha yanaongozwa na namba everywhere. Maisha yanaongozwa na namba. Unapoamka ni namba, unapotembea ni namba, unapofanya kazi ni namba. Ikiwa unatambua muda kwenye maisha kwako, tambua namba kwenye maisha kwako, kwa sababu muda ni namba. I wish somebody could get this. In the spirit, tunapozungumzia Kwaresma tunazungumzia namba 40. Sasa tuiangalie namba hii. Kwa nini namba? Nimekuambia namba kwenye ulimwengu wa roho ni asili ya maisha. Ni protocol au ni kanuni inayoongoza maisha kwenye ulimwengu wa mwili. Katika maisha kwetu tunaongozwa tukiwa tunatembea katika wiki, siku za wiki, tunazihesabu siku za wiki kwa namba. Tukiwa tunafanya kazi tunahesabu kwa namba. Your timetable yako ipo kwenye system ya namba, kwenye mfumo wa namba. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho you will never run from number. Huwezi kukimbia kutoka kwenye namba. Kwa kwenye ulimwengu wa roho tunapozungumzia Kwaresma tunazungumzia namba 40. Hebu tuiangalie namba 40 kiroho. Siko hapa kuzungumzia sana namba, ila niko kuizungumzia Kwaresma. Kwaresma maana yake ni namba 40. Namba 40 maana yake nini? Namba 40 tunaiona kwenye matukio ya kiroho sana. Kwenye Biblia imekuwa ikitamkwa sana namba 40. Namba 40. Oh, mvua ilinyesha siku za Nuhu, siku 40.
Mchana na usiku. Wana wa Israeli wanatembea jangwani miaka 40. Yote hii tunaiona 40 inatokea 40. Yesu Kristo anafunga siku 40. Elia anaingia kwenye maombi siku 40. 40 tunaiona kwenye matukio ya kiroho sana. Na hii 40 imeingia hadi kwenye maisha ya kwetu. 40 imeingia kwenye maisha ya kwetu. Imeingia siku ala gross katia siku paranos. Sio kama naweza kuingia ndani zaidi, kuna mtu mmoja ananielewa hapa. 40 tunaiona kabla mtoto kutoka nje, kuna 40. Kumaliza msiba kuna 40. 40 imeingia hadi kwenye maisha kwetu. Kwa hiyo hii ni kanuni au ni sheria ya maisha ambayo inaongoza maisha. Can I go deeper? Kwenye ulimwengu wa roho tuiangalie sasa Kwaresma kama namba 40, kama ilivyo maana yake. Tuiangalie Kwaresma kama namba 40. Tuiangalie Kwaresma kama namba 40. Kwa sababu namba 40 tumeiona ni namba ya kiroho yenye matukio ya kiroho ambayo yanajirudia katika karne tofauti tofauti, yanajirudia katika vizazi tofauti tofauti. Let us go deeper with this number 40. Tuiangalie Kwaresma kama maandalizi, kama kipindi cha maandalizi. 40, namba 40 is a portal in the spirit. It's a door in the spirit. Ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Namba 40 ni mlango ambao unaruhusu maandalizi. Nikwambie kitu kimoja. Maisha yetu sisi yanaendeshwa na kanuni. Watu wengi wamekosa kanuni za maisha, ndio maana wamefeli. Watu wengi wamekosa kuzifuata kanuni za maisha ambazo zilitengenezeka kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana wamefeli. Kuna vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho vimeshindikana. It is because wewe umeshindwa kuzifuata kanuni za kiroho ambazo zimewekwa. Yamkini kwenye mfungo huu wa Kwaresma unadharau. Lakini let me tell you something, hichi kipindi ni kipindi cha kanuni za kiroho zinazoruhusu heshima, zinazoruhusu kibali, zinazoruhusu maisha kiujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho tunapoizungumzia Kwaresma, tunazungumzia kipindi cha maandalizi au kuandaliwa kiroho. Kwaresma ni a door of your preparation. It's a period of your preparation. Let me go deeper with this. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 8, utamwona Elia anaenda kwenye siku 40 bila kula, siku 40. Hichi kipindi kilikuwa kinamuandaa Elia, kuwa tayari, kilikuwa kinamuandaa kuwa tayari kuruhusiwa kuwapaka wafalme mafuta ili wawe wafalme. Kabla hichi kipindi Elia hakuwa na stahili kuwapaka wafalme mafuta kwa sababu alikuwa haqualify, alikuwa hajaandaliwa. Ni kipindi ambacho kilimwandaa awe ana level au awe ana dimension fulani kwenye ulimwengu wa roho itakayomruhusu Elia kupaka mafuta wafalme, na sio tu wafalme peke yake ili wawe wafalme, lakini pia aliwapaka manabii ili wawe manabii. Aliwapaka manabii ili wawe manabii. Hapa ndipo tunakuja kumuona Elisha anaonekana, nabii, major prophet Elisha anaanza kuinuka kupitia maandalizi ya siku 40 za Elijah akiwa mlimani. Kwa maandalizi, let me tell you something. Maandalizi katika maisha, maandalizi kwenye ulimwengu wa roho, it's very necessary for everybody. Kwa kila mmoja maandalizi ni muhimu, kwa sababu hauwezi kuwa na kitu kama hujaandaliwa. Hauwezi kuyaishi maisha ya future kama hujayaandaa kwenye maisha ya present haya. Hauwezi kuwa na biashara fulani isiyo na maandalizi. Huwezi kuwa na ndoa nzuri isiyo na maandalizi. Huwezi kuwa na familia nzuri isiyo na maandalizi. Maandalizi is very spiritual. Na let me tell you something. Yamkini unaweza kusema, mtumishi, mimi mbona nilijiandaa lakini mambo yameenda kombo. Let me tell you something. Maandalizi ni kiroho. Maandalizi ni kiroho. Hauwezi kutembea na maandalizi kimwili. Watu wengi wamejiandaa vizuri katika shughuli zao, shughuli zinaharibika kwa sababu maandalizi yao hayakuandaliwa kiroho. Na adui akijua kabisa kwamba haujaandaa jambo lako kiroho, yeye atalivamia, kwa sababu vita yetu sisi si juu ya damu na nyama.
Anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anaingia kwenye ulimwengu wa roho kuvuruga. Lakini in the spirit ukiwa umefanya preparation hizo, adui hatakuwa na kibali. Na hii namba 40 au hii Kwaresma inatupa kujiandaa kiroho, inatupa kuandaliwa kiroho juu ya maono tulionayo. Yamkini una maono ya kufika katika maisha fulani, una maono ya kumiliki biashara kubwa, una maono ya ndoa nzuri, una maono ya familia nzuri. Hivi vitu vyote haviwezi kutimia. Hivi vitu vyote haviwezi kutimia kama hakuna maandalizi. I wish somebody could get this. Hakuna maandalizi. So hichi ni kipindi automatic in the spirit. It's a law. It's a technique for you to be prepared for something to the future. Kwa ajili ya kitu fulani ambacho kinakuja kwenye ubadaye wako. It's very necessary kwenye hichi kipindi kuchukua maandalizi yako for yourself. Andaa, jiandae mwenyewe. Jiandae mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho ili upate maandalizi, ili upate kuwa tayari, upate kumiliki, upate kutawala, upate kuongoza. Yale maono yako yawe yana ruhusa ya kuja kwako. Maanake maandalizi ndio yamezuia baraka za watu. Pray the Lord, pray the Lord. Lakini pia Kwaresma ni kipindi cha majaribu. When I'm talking about majaribu, sizungumzii kipindi ambacho kinakuingiza kwenye majaribu ili ujaribiwe tu. Kinakuingiza kwenye majaribu ili kupata nguvu ya kushinda majaribu. Means in the spirit you fight about battles to the future before to face it. Si unaweza kuongea na mtu hapa. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho kupambana na battles ambazo ziko kwenye future kabla hujazifikia. Unapambana na vita ambayo iko kwenye ubadaye kabla hujaifikia. You send your prayer to the future. You send your fire to the future. You send your weapon to the future. Hichi ni kipindi cha kupokea nguvu ya kushinda majaribu. Maisha yetu sisi yamejaa majaribu. Wherever you are, lazima uwe na majaribu. Hata wewe unayenitazama wakati huu, uko na majaribu ambayo yanakusibu. Yako majaribu ambayo yanakutana na wewe, na mengine yanakushinda, yanakupiga. Inafika kipindi unakata tamaa kwa sababu ya majaribu kuwa makubwa. Let me tell you something, ufahamu wako pekee hautoshi kuyashinda majaribu. Ufahamu wako pekee hautoshi kutoka kwenye hiyo njia. Ufahamu wako pekee hautoshi. You need something from the spirit, means Kwaresma. Number 40. Number 40. This is a spiritual number for you to be prepared, kuandaliwa, lakini pia kuingia kwenye majaribu. Kuingia kwenye majaribu, maana yake unapoingia kwenye majaribu, God will give you power to win. Atakupa nguvu ya kushinda majaribu. Biblia imeandikwa, Yesu Kristo anawaambia kwenye kitabu cha Mathayo 41, 26, 26, 41, anawaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni. Kesheni msije mkaingia, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Maana yake nini? Alikuwa anajua there is a power, kuna nguvu ya kushinda majaribu, ya kuzuia, ya kutokuingia kujaribiwa. When I'm talking about kuingia kujaribiwa, maana yake kushindwa na jaribu. In the prayer, kuna nguvu inatoka inayoweza kukuwezesha wewe kushinda majaribu ukiwa kwenye maombi. I wish unanielewa. Kwenye ulimwengu wa roho hatushindi majaribu, hatuzishindi vita zinazoshindana na sisi kwa namna ya kawaida. Hauwezi kushinda battles ambazo shetani anakuletea physically. You will never, you will never, you will never win. Katika namna ya akili yako hauwezi kushinda vile vita ambavyo adui anakuja. Nikwambia adui yeye anapiga spiritual, wewe unapambana kupiga kazi. Yes, it's better. Ni nzuri sana kufanya kazi, lakini if you are not in the spirit utapigwa tu. Kama uko katika roho utapigwa. So hichi ni kipindi ambacho unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unapewa nguvu ya kushinda battles automatic.
Automatic unakuwa na power ya kushinda. Litakapokuja vita inayoshindana na wewe haitakuwa na nguvu kwa sababu you already, Biblia imeandikwa vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda ila za mwovu. Sasa hichi ndo kipindi cha kuvikwa silaha. Hichi ndo kipindi cha kuvaa silaha ambazo utamshinda mwovu. Mwovu atakapokuja hata kushinda. Let me tell you something. In the book of Matthew chapter 4 verse 1, from verse 1, Yesu tunamuona anapandishwa nyikani ili ajaribiwe. Ukisoma hapo utamuona Yesu anaingia siku 40 za mfungo. Anaingia siku 40 za mfungo. After kumaliza mfungo wa siku 40, mjaribu anamjia, yule shetani anamjia. Yesu aliweza kumshinda kwa sababu alipita kwenye mfungo. I don't know if you understand. Aliweza kumshinda huyu adui kwa sababu alipita siku 40. Means Kwaresma is more than fasting. Narudia tena, Kwaresma is more than fasting. Is more than, ni zaidi. Kwaresma ni zaidi ya fasting, ni zaidi ya mfungo. Means there is a something behind, beyond Kwaresma. There is a something beyond fasting in Kwaresma. Kuna kitu ambacho kiko zaidi. Kwa tendo la mfungo, hear me well. Tendo la mfungo ni tendo mojawapo kati ya maana ya Kwaresma. Can I go deeper? Ni tendo mojawapo ambalo liko ndani ya Kwaresma, yani mfungo, kufunga. Ni tendo mojawapo ambalo liko ndani ya Kwaresma. So when you hear, unaposikia kuhusiana na Kwaresma, it's not only fasting, it's more than fasting. Ni zaidi ya mfungo. Hallelujah. Ni zaidi ya mfungo. Ndio maana nimekwambia kuna kujiandaa spiritual na physically. Unaweza kujiandaa kiroho na kimwili. Ni wakati ambapo unaanza kupanga plani zako, how to prosper, how to make yourself rich. Namna gani unaweza kujipa nguvu, ukapata maturity za kiroho na za kimwili za kupambana na vita zako. So hii itakuwa inajengeka automatic in the spirit kwa sababu uko kwenye kipindi sahihi cha siku 40 ambapo hiyo mantle, hiyo anointing ina flow. I wish naongea na matured people hapa. Ni kipindi ambacho unaweza kuwa in the spirit, la groska da bandias. Kipindi ambacho unaweza kuwa in the spirit, ambacho ni kipindi kinaweza kukusaidia wewe to have an anointing to win, an anointing to be prepared, to qualify, to have, una qualify kupata kitu fulani in the spirit. Hallelujah. Lakini ni kipindi ambacho unaipokea nguvu ya kushinda majaribu, ya kushinda battles. Ni kipindi ambacho unapokea nguvu ya kupambana na vita ambazo adui anakuja nazo. Adui hakumweza Yesu Kristo baada ya siku 40. Alipokuja aliweza kumshinda. Tunaona Yesu alikuwa anatumia pia vifungu vya Biblia kumshinda, lakini vifungu havikuwa na nguvu, ila nguvu ilitoka kwenye siku 40. Nguvu ilitoka kwenye siku 40. So maybe una scriptures ambazo umekalili, lakini bado hazikusaidii kwa sababu there is no power to push it. Sio kama unanielewa. Lakini Kwaresma ni kipindi ambacho unaingia kutakasika, ni kipindi cha rehema. Rehema manake nini? Si toba tu. Rehema ni kupewa nafasi mahali ambapo ungekosa nafasi. Rehema ni kupewa nafasi ya pili. Rehema ni kupewa nafasi ya pili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kama ulipoteza nafasi ya kwanza ukajihisi hautapata nafasi nyingine, hichi ni kipindi unaenda kupewa nafasi ya pili. Kama ulikosa nafasi ya kwanza, ulijaribu ukafeli, ukaona huqualify, ni kipindi ambacho in the spirit unapewa nafasi ya pili. Kuna utakaso, kuna kutakaswa, kuwa safi. Let me tell you something. Haujapokea in the spirit because haujawa sanctified. Hauko safi. Haupati mume mzuri au mke mzuri ni kwa sababu wewe sio msafi. Can I go deeper with this? Naweza kuingia ndani ili unielewe vizuri. Nisikilize.
Watu wengi wanaotaka kuolewa, mabinti wengi wanaotaka kuolewa, huwa wanachagua wanaume. Mungu ukinipa nipe mwanaume wa design hii, mwenye kazi, aliye na gari, haleluya, aliye na gari, aliye na cheo hichi, aliye na kazi serikalini, mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Lakini let me tell you something, uta attract kitu ambacho kiko ndani yako. Uta attract kitu ambacho kiko ndani yako. Ndani yako ndiko kuna attraction ya kile kitu unachokihitaji. Ukiona vile unavyovihitaji haviji, means kuna garment, kuna vazi ulilolivaa linavuta vitu usivyovipenda. Kuna mtu mmoja anaangalia hapa, yeye yuko attracted na wanaume za watu waliooa, because in the spirit kuna vazi ambalo linakuonyesha wewe umeolewa. Sio naongea na mtu hapa anayenielewa kiroho. Kuna mtu anahitaji watu wa aina fulani, lakini sio watu wanaokuja. Let me tell you, kuna kitu fulani ambacho kiko ndani yako kina attract hao watu. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kusafishwa ili kustahili ku attract what you need, kile unachokihitaji. Ni kipindi cha kutakaswa, kuwa safi ili kujenga kitu kipya. Ukisoma kitabu cha Genesis, in the book of Genesis chapter 7 verse 12, Mwanzo 7:12, utaona kwamba Mungu alinyesha siku 40 mvua, akaiangamiza, akaifuti, alidhamiria kuifutilia mbali dunia. Alidhamiria kuifutilia mbali dunia. Hallelujah. Kwa in the spirit you have to understand this. Wakati Mungu ameamua kuifutilia mbali dunia, alikuwa anataka kusafisha dunia, kuitakasa ili kujenga kitu kingine kipya. Kwa siku 40 ni siku za kutakaswa, ni siku za kusafishwa ili kustahili kuwa na utajiri. Wewe hauna utajiri kwa sababu utajiri hauruhusiwi kwako. Kuna uchafu fulani unazuia utajiri. Kuna kitu fulani kiko ndani yako kichafu kinazuia wewe kupata mimba, kinazuia wewe kupata ndoa inayostahili. Kwa hiyo ni kipindi cha kujisafisha. Let me tell you something. Ukiona nikwambie hichi kitu spiritual, una attract vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona wanaume ndio wanakufuata wewe waliooa tayari, means in the spirit you already married. You already married. Na wewe tayari una watoto kwenye ulimwengu wa roho. Yamkini wewe umeshawahi kutoa mimba, umetoa mimba. Ulimwengu wa roho hauhesabu kama una mtoto, unahesabu watoto waliotoka kwenye tumbo lako. Unahesabu watoto waliotoka kwenye tumbo lako. Maana yake nini? Maana yake nini? Uta-attract mtu aliye na watoto. Wanaume wanaokuja kwangu kutaka kuishi na mimi tayari wana watoto. Hii ndio sababu kubwa. Tayari in the spirit wewe ulikuwa na watoto. Una attract watu fulani ambao hauwataki kwenye maisha kwako. Jisafishe. Ni kipindi cha kujisafisha, ni kipindi cha kujitakasa ili qualify kuyaishi maisha fulani ya utakatifu au maisha fulani. Na moja ya kitu nikwambie wakati namalizia, nisikilize vizuri. Kipindi hichi ni cha kujitakasa dhambi na kupata nguvu ya kushinda dhambi pia. Dhambi hatuishindi kwa maandiko, dhambi hatuishindi kwa mahubiri, dhambi hatuishindi kwa maombi. Dhambi mwili hauwezi kuushinda kwa namna ya kawaida. Unasaidiwa na ulimwengu wa roho kushinda dhambi. Unasaidiwa na Roho Mtakatifu kushinda dhambi. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako ndio wewe unaweza kushinda dhambi. Kuna matendo ya mwili ambayo unayaishi usiyoyapenda. Acha nikwambie, unajitahidi sana, unasema this week nitaishi kwenye njia hii, this week nitatembea kwenye njia hii, lakini una fail. Apostle Paul anasema lile ninalopenda kulitenda silitendi, lakini lile ninalolichukia ndio ninalolitenda. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho mwili wako unaweza kukwambia wewe kunywa sumu, na kwa umekutaka, unajua hii sumu ni hatari kwangu, itaniangamiza. Kuushinda huu mwili unahitaji nguvu nyingine inayotoka katika roho, nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kutakasika, kusafishwa. Haleluya. So hiki kipindi ni cha muhimu sana wewe kuushinda mwili wako, kushinda dhambi. Ni kipindi very necessary for you. Usidharau.
Kichukue kiroho, si sheria tu, ila ichukue kiroho. The Bible says in the book of Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, 18, Biblia imeandikwa, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Maana yake unakuwa juu ya sheria. Kwa wewe ukiwa na Roho tayari, hii sheria unaweza kuiongoza vizuri, kwa sababu unakuwa under unaoiongoza, unaweza kuicontrol, nayo itatoa kitu kwako. You will see power to win. God bless you so much. Mungu akubariki mno. Na mimi umenielewa. Ufunge, ufunge. Na kitu kimoja cha mwisho wakati natoka hapa, ukiona unaitambua Pasaka, itambue na Kwaresma. Ukiwa uitambui Pasaka, usitambue na Kwaresma. Narudia kusema hivi, usipoitambua Kwaresma, usipoitambua Kwaresma, usitambue na Pasaka. God bless you. Shalom. Love you.